Ni wa thamani sana katika media hii. Nakusihi sana subscribe, lakini pia weka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Tanzania kuna kacha, lakini pia mataifa mengine yana kacha. Kila sehemu utakutana kacha tofauti tofauti ambazo watu wanazifata kwa hiari na wengine kwa kulazimishwa, ili mambo fulani katika taifa yaweze kwenda kama jinsi ambavyo viongozi wanataka na si kama jinsi ambavyo watu wa taifa hilo wanataka. Sasa haya yamekuwa na sintofahamu sana katika taifa la Iran, hasa baada ya kuonekana kabisa wananchi wakisema hatu kutokana na maelekezo ya serikali, huku serikali nayo ikisema tunataka mvae hijabu, na hiyo ni kwa watoto wa kike.
Hataki kuvaa hijab
Haijalishi wewe ni binti mdogo au mkubwa au mwanamke au mbibi, natakiwa tu uvae hijabu ili uweze kuendana na taifa la Iran. Wanawake katika taifa hilo wameonyesha kabisa kwamba kitu hicho hakihitaji. Wamekuwa wakifanya maandamano kadha wa kadha na wakionyesha kabisa kwamba tunatendewa ndivyo sivyo, na mwisho wa siku ambacho huwa wanakiambulia ni kipigo, lakini pia kuweza kupelekwa magerezani na kuonyeshwa kama watu ambao wanasaliti taifa lao. Na haya mwisho wa siku yamepelekea mpaka polisi wa taifa hilo gamize watu takriban 300. Na leo asubuhi tarehe 30 ya mwezi huu mwaka 2022, chombo cha habari cha Crux kiliweza kushare news hii. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.